Sawa, nashukuru kupata nafasi tena kwa siku ya leo. Somo letu litatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Ama tutasema leta tujue leta Agano Jipya. Somee
Tunasoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 na mstari wake wa 7.
wa 7 kwa sababu utaishia wa 8.
Okay. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Na mwisho Biblia inasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8.
Exode 3, 7, 8.
Somo letu linasema usikate tamaa.
Amen.
Mwambie jirani yako usikate tamaa.
Il ne faut pas être découragé.
Jipe moyo.
C'est ça la thème.
Mungu anakuona.
Mungu anakuona.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Mungu amwambie Musa maneno haya? Tena nirudie nyuma kidogo.
Pourquoi Dieu a dit
Ndio kusema wana wa Israeli walikimbia njaa Kanaani, wakaenda Misri.
ces paroles? Je crois que les Israélites, ils ont la faim dans leur pays pour aller en Égypte.
Yakobo pamoja na familia yake yote, wanawake 12.
Jacob avec ses 12 enfants, ils ont fui la faim à Canaan jusqu'à l'Égypte.
Sasa kufika kule Misri walikuta Yusufu ameshakuwa kule kwa sababu aliuzwa hiyo wakati wa zamani, historia inajulikana vizuri.
À l'heure qu'ils étaient allés là-bas en Égypte, ils ont rencontré Joseph était déjà là-bas, puisqu'on lui avait vendu
Sasa baada ya kukuta Yosefu kule, ilibidi Yusufu, historia nadhani inajulikana, tunaweza enda mbali sana. Yusufu akachaguliwa asimamie mastoo yote kwa ajili ya njaa ambayo ilitokea katika ulimwengu wakati ule.
Et je crois que pendant le temps que Joseph était là, c'est celui qui était comme le superviseur de tous les stocks de la nourriture là en Égypte.
Sasa baada ya hapo Yusufu pale Misri kulikuwa mfalme alikuwa anaitwa Farao.
Je crois que là, en Égypte, il y avait un roi qu'on appelait Pharaon, qu'on appelle Pharaon.
Sasa yule Farao alikuwa anatoka katika uzao wa Shemi.
Le roi, son nom était Pharaon.
Huyu Shemi alikuwa mtoto wa Nuhu. Maana Nuhu alizaa Shemi.
Et ce Pharaon là-bas, c'était un enfant qui était venu, qui était des descendants de Shem.
Shemi akazaa Tera. Tera akazaa Ibrahimu. Ibrahimu akazaa Isaka na Isaka akazaa Yakobo.
Et le Shem là-bas, c'était les descendants de Noé.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mfalme ambaye alikuwa Misri alikuwa katika mzao wa Shemi. Hatujui kama alikuwa mwipwa, kama alikuwa mjukuu, lakini alitoka katika ile damu hiyo.
Yeah, je crois que cette Pharaon qui était ici en Égypte était de la descendance de Noé.
Sasa wakati wa Israeli walifika pale Wayahudi, aliwakaribisha kama vile ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Pendant le temps que les Israéliens étaient arrivés là-bas, ils l'ont pris comme leur frère.
Kwa kufupisha, kuna kipindi Yusufu alifariki na yule mfalme Farao naye akafariki, kukainuka mfalme mwingine.
Yeah. Pendant le temps que Joseph était mort et ce roi aussi était mort, on a mis un autre roi.
Sasa yule mfalme ambaye aliinuka alikuwa anaitwa Ramesesi.
Yeah.
Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kwanza mstari wa 8 utaona hayo maneno hapo.
Ce deuxième roi son nom était Ramsès. Était Ramsès. Si tu lis dans le livre d'Exode 1,
Mstari wa 8 hadi 11 utaona hapo, kuendelea hapo utaona hiyo historia hapo.
1, 8 jusqu'à 11, vous pouvez lire là-bas concernant cette deuxième roi qui était après le pharaon.
Sasa baada ya yeye kuinuka, Akaona kwamba Waisraeli ambao wako pale wameshakuwa wengi karibu kuwashinda wao.
Yeah. Le deuxième roi qui était venu, il a commencé à faire les constats. Il a vu que les Israélites sont devenus nombreux plus que les Égyptiens.
Akasema hapana, hawa watu kunaweza kwa sababu wakati yule Misri ndio ilikuwa dola kubwa kama Marekani kwa siku ya leo.
Yeah, puisque pendant ce temps là-bas, c'était l'Égypte qui était la puissance mondiale comme l'Amérique aujourd'hui.
Sasa akasema kunaweza kukatokea vita, hawa Waisraeli wanaweza kujichanga na maadui na wanatupiga sisi, nchi yetu inaweza ikanyambana. Kumbe tuwatendee vibaya, tuwatese.
Yeah, je crois que quand peut-être la guerre peut sortir, ces Israélites.